Ũtonyi w'onthe, nĩtũĩkĩĩaa kana mwana waku nĩwakwie na athayũũka ĩngĩ. O tondũ mũthũkũmi waku Jedida waendie ũthũmũonĩ nthĩnĩ wa Yesũ Klĩsto. O ta ũu kwondũ wa nthembo ĩno mũtonyethye kũthayũũka nthĩnĩ wake na kwĩthĩwa na ũtanu wa tene na tene. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Amen.
Somo ya andũ yumĩte Isaia kĩlungu kya 20 mũsoa wa 9.
Kwa ĩsyĩtwa ya Asa na ya Mwana na ya Veva Mũtheu.
Ũtw'ĩko.
Mumo wa Mwĩai waitũ Yesũ Klĩsto na wendo wa Ngai na mũamba mũtheu nĩsyĩthĩwe nenyu inyw'onthe.
Na syĩthĩwe naku.
Na nĩ kana twĩthĩwe twĩ aĩlu kumya nthembo ntheu ya misa kwondũ wa thayũ wa Jedida, Ngai atonye kũnenga ũsilĩlo wĩ tei na kũthokya ũsumbĩnĩ wa ĩtunĩ. Lilikanai mathavu onthe ala tũmũvĩtĩsye Ngai, twavĩtĩsya atũi maitũ na ithyĩ ene, tũmũkũlye Ngai ũekeo. Tujute dhambi zetu, tuweke tayari kuadhimisha ibada ya misa kwa ajili ya roho ya mwenda zake Jedida, ili Mungu amwonee huruma.
Nĩkumbũla Ngai Mwene Ũtonyi W'onthe, na inyw'ĩ anetw'ĩe makwa, nũndũ ngũvĩtĩsye mũno kwa kwĩsilya, kũneena, kana kwĩka mothũku, o na kũtia maũndũ ala naĩle nĩ kwĩka. Nĩngũvĩtĩsye, nĩngũvĩtĩsye, nĩngũvĩtĩsye mũno. Kwondũ wa ũu nĩmũsoma Mũthembi kĩla mavinda onthe,
O nenyu alaĩka na atheu onthe, o nenyu ana-a-ia makwa.
Hello, my good people. I hope you are all doing fine. Yeah, I'm also doing good. So far, so good. I thank God for everything. We thank God for everything as Brian's family. And yeah, I'm still in bed. It's a new chapter, new life that we've started. I feel so much bored, but in all things we give God all the glory, we give God all the honor, kwa sababu kila kitu inafanyikanga kwa mpango ya Mungu, and everything happens because God has allowed it to happen. Nothing in this world that will ever, ever happen that God himself has not allowed it to happen. Nasema hivi kwa Kiswahili kuwa tunashukuru Mungu kwa kila jambo, kwa sababu kwa mambo yote yenye inafanyika. Haya mambo yanafanyika kwa sababu Mungu mwenyewe ameyaruhusu yakafanyike. Basi pasingekuwa na Mungu kuruhusu hayo mambo yafanyike, hayaezi fanyika hata kidogo. So kwa yale mambo imefanyika previously, I believe and I know kuwa Mungu alisign na akaruhusu yafanyike akiwa na sababu. One, our mom was hurting. She was really, really in pain. Actually, Favor, stop. Most of our fans, by the way, kuna wale watu walikuwa wanakuja hosi. There are those who used to request me. Wanakuja kumwona. I think there are other three people wenye walikuja ushago wakakuja wakaona mom, and because they are here, they can tell that mom was in so much pain because hiyo ugonjwa ilikuwa imefika stage imekula ndani mpaka ikalipuka nje. The lower part of her body ilikuwa imejaa vidonda mpaka kwa mgongo. Favor, stop. Favor, ulikuwa umekaa chini. Huku unasumbua. Favor has an habit, every time you start doing a video, anaanzanga kusumbua. But don't mind her, don't mind him. So guys, I'm here to appreciate you. There are those videos zenye nimeattach za video ikianza. Sikuwa na nguvu wake, mtanisamea ya kuchukua good video, a whole video. But as time goes on, najua place nitapata video, I'll upload it on YouTube. But for now, mtashikilia ama mtaridhikia hizo zenye uto tu clips twenye nimeattach kwa this video ikianza. Yeah, so guys, I'm here to appreciate you for your kindness, for what you've done. You helped in a way where you could. Na tukapea our mom a good send off. Acha tu niseme a good send off, of which it can never be compared with her life. The best thing that could have happened, sio kumpea the best send off, is us having her around. Ni sisi kukua na yeye around akiwa uhai. But we don't question God. Sijawahi kuwa heartbroken the way I am. Mkiona si upload video, mkiona I'm not on YouTube, I'm not doing my business, we are just nowhere to be found as Brian's family. I feel so hurt and I don't know when I will ever heal. Sijui kama nitawahi heal, kusema ule ukweli. I don't know whether I'll ever heal. The reason why I'm saying that ni Apart from mom being the only hope yenye tulikuwa nayo kwa familia, mi nilimpenda by the way. I loved her the first day I saw her, and I treasured her as a gold to me, considering the past that I had, having a mother-in-law who was very violent, a mother-in-law who could not understand me, a mother-in-law mwenye hata nikiwa na shida, maybe tukiwa na shida na daktari siwezi enda nimwambie like we are going through this and he advise things of sort. Ama maybe kama maybe tumekosana na Brian, maybe having a parent who can listen to you, because unajuanga kikawaida most of the things when you are married you don't take your troubles to your parents. Kama saa hii I cannot take my troubles. Tuseme for instance, maybe we are not agreeing with Brian, I cannot go to my parents and start explaining to them. And that's why mlikuwa mnaona hata zile issues nimekuwa nazo last time, I was not involving my parents because I know it's not good. Wazazi wa msichana most of the time, if you give them time and the chance kuingia kwa boma yako vizuri wataharibu. And when I saw Mom Jedida na akanipenda na mi nikampenda, she was one in a million to me. She was one in a million to me. Na the thing that I can do now ni kuachilia mama apumzike. And yes, even if I cry, I've already released her. Wherever you are, mom, rest in peace, lala salama. I don't want to tell you that you've left behind a Ruth who is not strong. Yeah, I must mourn for you, but I'm strong. So, guys, I'm here to appreciate you. Favor, stop. Tulikuja, we came yesterday. Na kusema kweli sijakuwa na nguvu ya kufanya any video. And I've received several calls of people asking me how we are, tunaendelea aje, tulinyamaza. Nikasema acha nijitie nguvu, at least I do a video, at least I update people. Saa hii by ni kama ni saa 7 na huko. But as you can see, I'm still in bed. I've never done a video here. Yeah, doctor is around. Msijali ako wapi, but he is around. So guys, Favor, stop baby. Stop baby. Ona, nani huyu? Nani huyu? Baby. Yeah, so guys, I just wanted to do an update nikiwashukuru mulitusaidia tukapeleka mom home na tulimpeleka vizuri, a personal car mkatuwekea mafuta, tukaenda, Brian akarudisha gari ya wenyewe na akarudi home. And for sure, by the way, tukipeleka mom home, sikuwa nimepanga kwenda kukaa nyumbani, but venye nilienda nikaona venye mom ako, I was asking Brian, we were asking each other, but under which grounds hao watu wamerelease mama akiwa hivyo, because tukipeleka mama hospitali the last time, mama alikuwa anajitembeza, she could talk, she could walk, but now wamemdischarge, haezi amka, haezi jikalisha chini, haezi tembea, kuongea ni shida. Hata huo usiku tukimpeleka home, we really struggled in the road kwa sababu alikuwa na uchungu mwingi. Mkiruka bumps, unasikia na scream juu ya uchungu, but tukaenda tukafika salama. Na baadhi mi nikajinyima to be sincere. Tulikuwa tumechukua hiyo gari for 2 days, like tulisafiri Monday jioni, so when Tuesday, Wednesday Brian akarudisha gari. Tulikuwa turudi na Brian tukirudisha gari, but nikaona ile state mamu wako, nikaona hapa no, I need to stay with her, and I sacrificed for that. Nikasema God will provide, because you know, for us to eat, for us to pay our house rent, my job needs me physically. Like si kazi unaweza ambia mtu akufanyie. Kama sahii nguo nauzia kwa nyumba, I'm selling the clothes kwa nyumba. Kama ni YouTube, I have to be there, I do the videos. But nikaambia Mungu, God will make a way because now I have to take care of our mom. Na nikamwangalia tu Friday akatuacha. But yeah, that was not the story. The story ni mulitusaidia and I appreciate for that. Kukuwa na sisi sio rahisi. Kutoka hii story kwenye ilianza, mnatupea support financially, emotionally, physically, spiritually. You guys, you've been with us, you've been supporting us, and I really appreciate. Yeah, may God bless you so much. So I did a video on Thursday seeking for help ya mazishi ya mom. People came through, people contributed, though they was not too much, hazikuwa zimefika 10,000. And the lowest casket ni sanduku ama ile jeneza ya, yeah, you understand what I'm saying. The cheapest was 10,000 and the money that was contributed ilikuwa less than that. And the due date, we did it with faith by the tulieka a date ya burial without nothing, tukiwa tuna pesa, tukiwa tuna nini. So ikafika hiyo Thursday, hatuna do, hatuna nini. Nikafanya video very early in the morning. I managed to collect some amount of the money, ikalipia mortuary fee, but God came through in a miraculous way. And that's why I'm always telling you that there is a God in heaven. But kuna Mungu. So God came through, na even mom was laid in a very good casket. Tukapata vitu zingine hatukuwa nazo, mpaka tukapata uniform. Actually, we were in a uniform, me, kina Purity, Brian the father. Yeah, and we gave our mom a good send-off, and thank you so much for that. The update was just to thank you and to let you know that, yeah, we are back. I cannot say that we are fine. Let me say that we are fine, but ni kawaida tu kukua hurt. Brian is losing himself. Let us keep on praying for him. Tuombeeni Brian sana, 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 sana. And pray for us generally. Pray for us. Sahi, like stock ya nguo tulitumia yote. I've not been working. Kuna nguo zilibaiwa hiyo siku yenye tulikuwa tunaomba fare, we used it. But I know God is going to refund us. I know God is going to do something, guys. I feel so bad. But there is this day, ile kitu by the na regret. Mom wanted to talk to me. Wakati mama akikufa, I was the one who was around with him. She could open, angefungua mdomo, unaona ana strain kusema kitu, anapigisha kichwa hivi, anataka kuniongelesha, but she couldn't talk. At the same time, huu wakati mama alikuwa in a coma, there is a time I went to the hospital the following day. There is a video that I did akiwa amewekwa zile pipes. She was in a coma, she couldn't talk, she couldn't do anything. So when I went to the hospital, nilimpata ameamka na nikamuuliza, umenijua ni mimi ni nani mami? Akaniambia nimejua ni nani. Nikamuuliza ni nani? Akaniambia ni bibi ya kijana yangu. Kikamba, let me say it in Kikamba. Akaniambia ni muka mwana akwa. Nikamuuliza muka mwana akuno ama bibi ya bwana wako ni nani? Akaniambia Mama Destiny. Akaniuliza wale wanaume wangu utaniletea? Alikuwa anaita Destiny na Favor wanaume wangu. Kwanza wale wanaume wangu utaniletea? Nikamwambia mama, nitakuletea ukitoka OC nitawaleta uwaone, because hospitali hawangeruhusiwa. But the good thing ni alidischargiwa na akaenda home na akawaona. The other question yenye aliniuliza that day, we were talking in Kikamba, tukiwa wawili most of the time tulikuwa tunaongea Kikamba. Brian akiwa around most of the time ndo angeongea Kiswahili, most of the time anaingia kwa Kikamba, nina interpretia Brian. So alikuwa ana strain kuongea. Alitamka katheka, katheka kwetu ni land, kaland. Nikamuuliza katheka kako na nini mum? Akaniuliza kenu. Nikamuuliza ya kufanya nini? Akaniambia ya kujenga. Nikamuuliza iko na nini mum? Akaniuliza mlipata?
Mlipata ka land yenu ya kujenga? Aliniuliza kwa Kikamba, katheka kenu ka kwakwa mwakwatie? Because I didn't want to stress her, I told her yes. That is the greatest mistake I feel I've done in this life. Nilimdanganya, nikamwambia ee, tulipata na tutajenga mum. Kwa sababu sikuwa nataka kumstress. For sure mimi, hata mum kukua mgonjwa, I've never thought of mum leaving us so soon. I knew maybe a time will reach na maybe atatuacha because many of the times cancer ikifika stage 4 it doesn't heal. But mambo ya Google, msifuate mambo ya Google. Nilikuwa nimeangalia kwa Google, nikaona eti mtu hata akijulikana cancer iko stage 4 na imenejiwa vizuri, those people can survive for even 5 years. So I had some hopes that we will be with our mom. Nikaona huu wakati acha nisimpe stress, acha atoke hosi, mambo ya kichaka ataniambia. The same thing with Purity. Purity aliniambia kuna siku nimeenda hosi, mama akaniambia katheka ka Brian ka kwaka na akalala hakumaliza kuongea. So even in her sick bed she was trying so much to make sure at least tumepata place. But unfortunately mama aliweza kuenda before even we talk too much, before even we know the real story. The mzee doesn't know anything because hata hiyo wakati alichanganyikiwa. Ule wakati tulienda home kuambia mum sisi ni watoto wake, the mzee was lost. Hakuwa anajua ni nini tunaongelelea. So that is the thing that I feel like I failed. Si tulitoka home. Tulizikana Friday, tukatoka home Sunday because tulikuwa home kwa respect ya mom. She was the person we knew, and at least we could feel tuko home mama akiwa around. Now the mzee, hatujawahi ongea na mzee, tukakuwa in good terms, in good, tukasema kwanza acha tuwapee time as a family, they talk, wajue venye watakaa, and by any chance if they need us they will call us. Yeah, now we are back to town. We don't know where to start, but I know God is going to open a door. And we are back to, I personally am back to work. Sitakubali nione mtu mwingine akiteseka chini ya watu wengine wenye hawamjui Mungu, ama for their own benefits, ama for their own desires, whatever they want. They just want to destroy people so that they can gain themselves. No. We have Christine mwenye kids wanapotea. Christine mwenyewe hatujakuwa tukiongea for the 2 weeks. I don't know what happened. Nimekuwa nikimpigia, hatuongei. Mimi mwenyewe nimekuwa so busy and very confused. Sasa nika hold on. But if you can support me at least to save hao watu, kusiumie mtu mwingine ama kusikue na burial ya mtu mwingine because of under circumstances zenye hazieleweki. If God strengthens me and uses me, and I pray that God will use me to save those people. Mimi sina power ya kusave mtu. Only God who has that power, and if God will use me, nita appreciate. Na pia nyinyi, I need your support, not even financially, physically, spiritually, like praying for me, you just pray for me, mnanishika mkono, mnani encourage, and that's how we are going to win this. So guys, bye bye. I love you so much. May God bless you. May God increase you. May God do the best for you, because mmesimama na sisi, mmetusaidia. Mungu awakumbuke, Mungu awabariki. Bye bye.